Karibu tena mpenzi mtazamaji katika mitandao ya kijamii. Nimekuuliza, je, uliridhishwa na matokeo na matukio ya timu ya Sportpesa All Stars iliyotoa kitanzi katika uga wa KCOM hapo jana usiku na wenyeji wao Hull City. Naam, naambiwa kwamba na mtazamaji ambaye mkipenda kuchangia mdahalo huo. Halo?
Hello.
Naam, nani mwenzangu?
Jina langu ni William.
William.
Yeah.
Watupigia kutoka wapi? Maanake tuna William Sila hapa ambaye ni mtangazaji wa ishara. Wewe ni William Sila ama ni William yupi?
Jina langu ni William Ongera.
William Ongera. Wajua jina moja moja kama kuku, ndege, wajua tena.
Sasa nime okay.
Karibu sana katika makala ya Zilizala Viwanjani huko moja kwa moja.
Nami ningechangia kweli, walicheza vijana wetu wa All Stars walijaribu, lakini I have my own
Yeah.
reservation like actually why people like Alan Wanga wangecheza kwa hiyo, ilihali kulikuwa na vijana wadogo wangehusishwa kwa hiyo mchezo, lakini walijaribu penye waliweza.
Asante sana.
Kuna there's a lot waliweza kujifunza na there's a lot for even us Kenyans as a country, there's a lot we can learn from there football wise.
Asante sana. Ni William anasema kwamba kuna mengi ambayo kama nchi tunafaa kujifunza kutoka kwa nchi iliyostawi kama ya Uingereza, manake uwanja na miundo misingi pia wajua tena ni jamaa wako mbele mbele ikilinganishwa na nchi ambazo bado zinachipuka kisoka. Naam, halo
Hello.
Adura kutoka Vihiga.
Yes. Na vipi? Vipi bwana Hassan Juma?
Safi sana. Hiyo Jumaa mbona umetoa zingine kama nne bwana?
Maeneo ya Vihiga, nafuatilia maeneo ya Vihiga. Yeah.
Jana mambo yalikuwaje? Maanake timu ambayo tulitarajia kwamba angalau uende Kashamiri ilitoa kitanzi. Je, kuna mafunzo yote kama nchi?
Nasema tulikuwa na timu nzuri, lakini kidogo jinsi mwenzangu amekuwa akizungumza kwamba tunafaa tuwe na what we call youngsters. Jana niliona mechi ilikuwa nzuri, lakini kulikuwa na what we call personal, kulikuwa na mtu personal individual play, kulikuwa na wachezaji kadhaa nilikuwa naona kwa All Stars. Inafaa kocha Stanley Okumbi aweze kuondolea, sababu moja zile ilifaa Alan Wanga apeane pasi, lakini ilifika mahali akaipoteza. Hii ilikuwa clean pass, angepeana tungefungana, tungetoka draw. Unaona? So I think tumelearn lesson moja, lakini pia nafaa tuwe na ile mikakati, si tu ni Uingereza peke yake tunacheza friendlies, eh?
Naam.
Inafaa kama ni timu ya taifa sasa tupate nafasi kucheza kama ni Russia, kama ni Netherlands, yani tuwe na ile what we call exposure, kwa sababu nimeona vijana wetu wamecheza mechi ni kama wamekuwa Uingereza, unaona?
Naam.
So the best thing ni ile miundo, alafu pia tunatarajia how nilikuwa nafikiri nitaweza kuona Orson, huyu kapteni wa Hull City atakuwa katika hiyo mechi na wachezaji wote ambao ni first 11 na Hull City, lakini nafikiri waliweza kuogopa sababu maybe Hull City wako katika ile hali ya kushushwa daraja, sasa kwa hawezi weka wachezaji wengine sababu ya injury.
Aha.
Na nafikiri the best thing inafaa tu kama sisi wa Kenya tutafurahi sababu at least kuna timu ya Afrika ambayo imeweza kufunga mzungu katika ile nasema their soil. So ni miundo misingi kuundwa Stanley Okumbi pamoja na FKF kujua ya kwamba wachezaji wetu ambao tuko nao, nilikuwa na kwanza ile hamu kuona ule 16 years boy alicheza katika uwanja, lakini bahati ikuwa yake. Lakini najua katika miaka ambayo tuko nayo mbele tutakuwa tunawatumia wachezaji, lakini ilikuwa good exposure to our boys and niko sure kwamba tutaendelea kuproceed in further matches.
Adura, nikukatize kidogo. Kuna hili wazo kwamba wengine wanasema pengine tungetuma timu changa kidogo, timu ambayo pengine wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 ama 17. Maana ukiangalia majamaa waliocheza na Sportpesa All Stars kidogo walikuwa ni matineja wale vijana wadogo wadogo sana, mpaka wengine wanatoa mzaha wanasema kwamba hata refa alikuwa ni kijana sana. Sijui pengine wazo hilo linakukalia vipi?
Ni kweli hasa ni sababu unajua saa hii tuna focus kwa World Cup ambapo tutakuwa nao Russia. Yeah, pia ningependa sababu kwa example mtu kama Alan Wanga, Anthony Mieno ukifika katika hiyo wakati tutakuwa na World Cup, miaka yao itaweza kuwaruhusu. Maybe kama kuna kwa mmoja kati yao atakuwa kama Zlatan Ibrahimovic, lakini miaka yao haina.
Kweli. Aha.
So ni kama inafaa tuweze ku base on how vijana ambao wameweza kuchipuka, tukikuwa na wachezaji ambao wamechipuka kidogo kina Shakava au wale ambao tunajua wako na miaka kama ni 24, 22, 21, unaona? Sababu muundo msingi ya timu ya taifa, hata nikichukua example timu ya Ghana Inachukua wale wachezaji ambao ukiangalia under 21, under 23, under 19, under 17, tunaanzia kule chini, sababu sasa tukifocus Russia tutakuwa na watu ambao tukikuwa na ile ambayo target age ambayo ni ile iko mtu ambaye ako na pace, ako na speed, ako na stamina, ako na physical, itakuwa vizuri.
Mhm. Mm. Mm.
So the best thing inafaa tuweze kuangalia haya yote, tukiangalia kwa wale ambao tunategemea, mchezaji kama Alan Wanga nampatia respect, sababu mimi ni shabiki wa Tusker, nampea respect, ametufanyia mambo mazuri. Alan wana Miena ametufanyia mambo mazuri, lakini kwa sasa tuweze kupatia wale youngsters ambao wameweza kuchipuka, tuwapatie ile morale ya kuambia sisi tumekuwa huko pia, nyinyi nataka pia nyinyi mkue huko.
Naam. Asante sana Adura kutoka kaunti ya Vihiga kwa mchango wako. Mpenzi mtazamaji, tuangazie tu basi baadhi ya rafa zenu katika mitandao ya kijamii hasa Twitter. Tony ni nani Mudheka hapa anasema mimi niliridhishwa na ikizingatiwa kuwa Kenya hawana exposure kama wana Hull. Jimmy Amimo hapa anasema no, how could I when they were being sema twacked nafikiri by under 18s. Wazee hao bure kabisa. Ni kauli si yangu mpenzi mtazamaji, ni kauli ya mtazamaji. Justin Akama anasema ndio, kwa kweli vijana wetu walijikakamua sana. Justin Akama anatuma kauli nafikiri ana hela huyu, maanake anatuma kauli mbili. Tony Wanambisi anasema nope, they still have a long way to go playing against under 21 with grandpas. Ni kauli mpenzi mtazamaji ambazo si zangu bali ni za nyie watazamaji. Karani Madai anasema the boys had a nice display especially in second half, only a few a few issues, otherwise it was a fantastic one. Tom Juma huyu anasema that was underperformance especially against an underage team. Diana huyu anasema yes, Kenya tried. Samuel Kahutu anasema hell no, these guys, how can they play their under 16 players? Hiyo ni madharau, they despised us. Mpenzi mtazamaji, kauli zenu hizi, sijui kama kuna kauli nyingine. Kauli zenu hizi. Samuel nimeisoma, yes they tried. Diana nimeisoma. J Smart anasema la, mpira wetu bado sana. Anasema kwamba mpira bado upo chini sana tena sana. Ndio ukurasa wa mwisho huo. Paul Mudhoma Mutuma anasema njama tu ya kuonyesha. Ni kauli zenu hizi mpenzi mtazamaji, unajua zingine tena kidogo huwa ni Samuel Kahutu nimesoma kauli hiyo. Voice of Sport anasema wobbly night out for Kenya footballers who fell 1-2 to Hull City in England. J Smart, asante sana, nimesoma kauli yako. Matara Innocent ambaye ndiyo mwandalizi wangu wa kipindi hapa anasema sikuridhishwa, lakini licha ya sisi kuchapwa, najua tumejifunza mengi kama nchi ya Kenya ambayo bado inajikokomua, maanake haijastawi sana kisoka. Naam, endeleeni kutuma jumbe zenu mpenzi mtazamaji, mimi nipo hapa kwa sababu yenu, nitazipunguza pindi itakavyonafasika katika makala haya yako. Kwingineko ni kwamba siku chache tu baada ya klabu ya Leicester City kumpiga kalamu kocha wake Claudio Ranieri, mabingwa hao watetezi waliimarika na kuduaza Liverpool mabao 3-1 katika mchuano ambao Jamie Vardy aliutawala na kupachika mabao yake ya kukaribisha mwaka 2017. Alipachika mawili na kusalia mwiba katika ngome ya Liverpool huku akibabatiza ngome nzima na kuacha kusalimu amri. Waona hapo kina nyanya wanaelekea viwanjani Uingereza kutazama timu zao kama Leicester. Nyanya huyo maanake ni mzee sana, lakini hapa nchini bwana, mchuano wa FC Leopards na Gor Mahia, kina nyanya wazee wanakataa kutazama. Naam. Baada ya hapo jana, basi tuangazie mambo yakoje, maanake kabla ya mchuano huo kati ya Liverpool na Leicester City, Leicester walikuwa katika nafasi ya 17 na walikuwa wanakodolea macho shoka la mchujo na Liverpool. Je, mambo yamekuwaje haswa baada ya matokeo hayo ya ligi ya Uingereza? Basi hivi ndivyo mambo yalivyo, maanake hizi ni timu ngapi hizi? Moja, mbili, timu sita bora katika ligi hii ya Uingereza. Mwadima ananiambia Hasani, mbona wewe inafaa kuwa timu tano bora, mbona umeongeza timu sita? Kwa sababu hao ndio mabingwa wa taji la EFL, kwa hivyo utanisamehe kidogo. Naam, ni ligi ya Uingereza. Chelsea bado ni tawala ligi hii haswa baada ya michuano 26 wametoa ushindi mara 20, wametoka sare mara 3 na kupoteza michuano mitatu peke yake. Kwa jumla wana alama 63, alama 10 mbele ya nafasi ya pili ambao ni Tottenham Hotspur, timu ambapo nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars ana pata lishe yake, maanake Victor Wanyama yupo katika timu hii ya Tottenham Hotspur inaongozwa na Mauricio Pochettino. Sawia na Chelsea wamecheza michuano 26, wametoa ushindi mara 15, wametoka sare mara 8 na kupoteza michuano mitatu pekee, na jumla alama 53. Manchester City, timu hii mabwenyenye wa Pep Guardiola, wana mchuano mmoja kibindoni, maanake mchuano huo uliahirishwa. Mchuano ni debi la Manchester kati ya Manchester City na Manchester United, hususan kwa sababu weekendi Man United walikuwa wanachuana na Southampton katika dimba lile la EFL finali zile. Kwa hivyo hadi sasa wako katika nafasi ya tatu kwa jumla alama 52, alama moja tu nyuma ya Spurs. Kisha Arsenal wapo katika nafasi ya nne, pia wana mchuano mmoja kibindoni, maanake mchuano huo walikuwa wacheze dhidi ya Southampton ambao hawangeucheza maanake walikuwa katika finali Southampton. Hivyo basi wako katika nafasi hiyo ya nne, alama ngapi? Wapo katika nafasi ya nne, wana alama 50, alama 2 nyuma ya City, alama 3 nyuma ya Tottenham Hotspur, alama 13 nyuma ya Chelsea. Liverpool baada ya kufyatwa midomo hapo jana na Leicester, kunradhi, karibu niseme vijana Claudio Ranieri, Leicester City mabao 3-1. Michuano wamecheza michuano 26, wametoa ushindi 14, akaganya mara mbili hapo, wakatoka sare michuano 7 na kupoteza michuano 5. Hivyo basi wana jumla alama 49, alama moja tu nyuma ya Arsenal, alama 3 nyuma ya Man City, alama moja mbele ya Manchester United. Basi hii inaashiria nini? Kwamba iwapo Manchester United itatoa ushindi weekendi, alafu hawa wawili manake wanakutana weekendi, Arsenal na Liverpool, iwapo matokeo hata egemea timu yote ile na Manchester United itoe ushindi, basi manake wamekaa sana hapa katika nafasi ya sita, huenda wakapanda hadi nafasi ya tano ama ya nne. Naam, hizi ndio timu ambazo kidogo msimu umekuwa mgumu na wanakodolea macho shoka la mchujo endapo matokeo yatasalia vivi hivi. Swansea hapo vizuri sana, maana baada ya michuano 26 wametoa ushindi mara 7 peke yake, wana jumla alama 24. Timu ya Middlesbrough baada ya michuano 26 wametoa ushindi mara 4 peke yake, wameshindwa mara 12, wakatoka sare michuano 10 na wana jumla alama 22 peke yake, sawia na Crystal Palace hapo. Kisha Hull City ambao jana kidogo walikataa kuchezesha timu yake ile timu yake ya kwanza, lakini inaruhusiwa maanake kidogo walikuwa wamechoka, timu ile wajua ilikuwa imecheza Jumatatu. Naam, baada ya michuano 26 wanakodolea macho shoka la mchujo, maanake wapo katika mabano ya timu ambazo zina suasua msimu huu, wana jumla alama 21 peke yake, alama ngapi hizi? 2 mbele ya Sunderland ambao wako chini ya jedwali hili la ligi ya Uingereza. Naam, kwingineko ni kwamba